Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yaqulu ash-sha'ir: wastash'ar al-hilma fi al-umuri wala tasra' bibadiratin yawman ala rajuli fa idha bulita bi shakhsin la khalaqa lahu fakun ka'annaka lam tasma' wa lam yaqul. Abiyati hizi zatufundisha mojawapo ya akhlaqi aliyopambika nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Asema wastash'ari alhilma fil umuri kulliha wala, yani tanguliza upole katika mambo yote, wala tasra' bibadiratin yawman ala rajuli, wala usifanye pupa ya kukurupuka siku yoyote kwa mtu yoyote. Fa idha bulita bi shakhsin la khalaqa lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akikuonda kwa mtu ambaye kwamba hana tabia, hana maadili, hana desturi, hana ulimi msafi, ulimi wake mchafu, fakun kaannaka lam tasma' wa lam yaquli, wewe kuwa kana kwamba hukumsikia wala yeye hakuyasema yale maneno. Tabia hii ni ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Alhilm kinyume yake ni alghadab, na Mtume alayhi salatu wassalam ametutaka tukae mbali na tabia kama hini, na ndiyo maana anapokea al-Imamu al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, yule bwana alipomwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ausini ya Rasulallah, Mtume alimwambia la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, yule bwana aliregelea mara kwa mara, ni usia ya Rasulallah. Mtume akashikilia pale pale, la taghdab, usikasirike. Na namna hini ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Mtizame Sayyidina Ibn Abbas, sabba rajulun Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, yuko bwana alikimtukana Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anapokwenda yuwamfuata, anamtukana, anamtolea maneno machafu, akamtizama. Falamma faragha, yule bwana alipomaliza kutukana, Sayyidina Ibn Abbas akamgeukia Sayyidina Ikrima akamwambia, ya Ikrima, hal lirrajuli hajatan fanuqdiyaha, huyu bwana ana haja ya jambo lolote, pengine tumkidhie haja zake. Fanakasa rajulu ra'sah, yule bwana aliinamisha kichwa chake, wastaha, akaona haya ya ajabu, huyu bwana toka saa hizo mimi namtukana, haya ndiyo malipo anayonipa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ali Imran aya 134 anasema, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghaidha, na wale ambao kwamba ni wenye kuzizuia na kuzikontrol hasira zao, wakawa na upole wakati wanapopandishwa. Na namna hii ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Sayyidina al-Masih Isa ibn Maryama, yasemekana siku moja Alipita biqaumin min alyahud, aliwapitia Mayahudi, na twajua tabia za Mayahudi, kukera na kusumbua na kuudhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashinda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipatia nusra Al-Aqsa na Palestine na Uislamu kwa jumla. Sayyidina Al-Masih Isa ibn Maryam siku moja anapita kwa Mayahudi. Wale Mayahudi wakawa wanamwambia maneno ya shari, maneno machafu, maneno ya kuudhi, lakini yeye akawajibisha kwa maneno ya kheri, maneno mazuri, maneno matamu. Akawa yuko bwana ile sehemu likamshangaza, akamwambia, wao wanakuambia maneno machafu na ya shari, wewe unawajibisha maneno mazuri na ya kheri. Alivyojibu Sayyidina Al-Masih akasema ule msemo ambao kwamba twausikia sana, kullun yunfiqu mimma indahu, kila mmoja hutoa kile alichokuwa nacho. Ikiwa wale wana matusi, basi watakachokitoa ni matusi, lakini na wewe ukiwa umefunzwa heshima na adabu, utakachokitoa ni maneno mazuri na maneno ya hikma. Kwa hiyo katika tabia aliyopambika nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ni tabia hii ni ya alhilm, tabia ya upole, na ndiyo Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikisema, ta'allamu alilma wa ta'allamu lililmi sakinata walhilm, jifundisheni elimu na mujifundishe katika hiyo elimu utulivu na upole. Na twamuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anatupatia funzo la upole akiwa Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu hapo hapo anajifundisha kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Tunapomtazama yule bwana anayejulikana kama Zaid ibn Si'na aliyemkopesha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na mara nyingi ishakuja kuulizwa, hivi mtume alikuwa akikopa? Naam, mtume alikuwa akikopa, lakini na kinyume chake mtume alikuwa akilipa. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam amekopa kwa bwana anayejulikana kama Zaid ibn Si'na. Zaid ibn Si'na kabla ya siku na maagano ya kuchukua malipo yake kwa Rasulullah kufika, alitoka mpaka akaenda katika hadhara ya mtume alayhi salatu wassalam, akampata mtume amekaa na masahaba wake. Fa akhadha bimajami'i thiyabi, akamshika matai Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Halikutosha hilo, akawa anamtupia tupia maneno Rasulullah akimwambia, innakum ya bani Abdul Muttalib mutlun, nyinyi bani Abdul Muttalib muna shida katika kulipa madeni, mnarefusha, mnachukua muda mrefu. Sayyidina Umar, fantahara Umar, Sayyidina Umar ashakuwa mkali, washaddada lahu fil qawli, yuko tayari kufanya lolote. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anatoa funzo hapa. Aliyeshikwa ni mtume, aliyepewa maneno ni mtume. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yabtasim, mtume anatabasamu na kucheka, anamwambia Sayyidina Umar, allimhu husna talabi wa allimni husna al-ada, mfundishe huyu bwana namna nzuri ya kutaka haki yake na unifundishe mimi namna nzuri ya kulipa haki ya mtu. Basi yule bwana alitokwa na maneno akisema hivi, laqad qara'tu awsafaka fi at-taurati kulliha fawajadtuha fika illa sifatan wahida annaka halimun inda alghadabi.
Muhammad, nimezisoma sifa zako zote nikakuta uko nazo isipokuwa sifa moja ya kuwa wewe ni mpole na ni mpole zaidi wakati unapopandishwa hasira, na hili nimelithibitisha na nakiri ya kuwa siku ya kulipwa deni langu bado, na nimejitolea liende katika Baitul Mal, na mimi nashuhudilia ya kuwa wewe ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wakati hauruhusu. Wassalamu alaykum warahmatullah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.